Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Zari mwenyewe.
Yep. That is a boss lady.
Zari bwana ameposti hapa picha, kabla tujawasomea kwanza. Bwana naona ushanga kwa mbali bwana.
Umechungulia kama kawaida yako. Mzee wa kuzoom, zoom zoom extra.
Unaonekana ushanga. Ushanga unaonekana.
Zoom production ya Kenny.
Ushanga unaonekana.
Haya bana ndugu yangu.
Kenny yuko wapi?
Kenny yupo tu na harakati zake za maisha sasa hivi anapambana na mambo yake mengine.
WCB tumeshamsahau kabisa bwana.
Si vile sio mwanafamilia.
Dakika mbili tu wa Tanzania tunashadadia kitu.
Ashapita. Hapo mwisho wa siku tunapotezea, tunakusahau. Yaani ndio uzuri wa bongo bongo.
Zari amevaa shanga bwana.
Zari kapendeza.
Wanasema shanga ina maana gani kwenye mapenzi?
Inavutia.
Inaongeza hashiki hashiki.
Yeye si kwa mwanamke, mimi sijuagi, lakini si ni kwa mwanamke, si ni kwa mwanaume. Kwa sababu anasema kwamba inaongeza si ni nini la ya tendo kwa mwanamke, kwa mwanaume aliyeivaa au kwa mwanaume.
Kwa mwanaume. Kwa sababu hii hapo hivi inavaliwa ili mwanaume ashikeshike. Acheze cheze.
Kwa sio kwamba akichezea, sio kwamba akichezea mwanamke ndio anapata furaha.
Waga ni utaalamu. Mwanaume.
Sio ushakutana na watu na watu, mizigo na mizigo.
Nani?
Wewe umejuaje hayo mambo ndugu yangu?
Nasimuliwaga.
Nikaona ushatembea tembea sana huko visiwani huko.
Kwa maana ukimwona Zari amevaa hivi ushanga, ujue lengo lake anatamanisha mwanaume fulani.
Okay. Sawa sawa. Huyo atakuwa ndugu yake. Mbona kama vile nimependa sana hiyo picha.
Sasa ndugu yake, ndugu yangu ndo anamvalia kitovu nje na ushanga unaonekana.
Si maisha ya kizungu.
Sasa ndugu akianza kunanli kumwamshia popo.
Au ndugu zake na Zari.
Yani hapo
Mtu unamgemia binamu yako hivyo.
yani unakuta hapo kwamba ni ndugu yake, alafu ako hivyo zero distance, alafu mshikaji mara huku chini paka changanyikiwa, alafu ni ndugu yako, maana tumbo linaonekana, kitovu kinaonekana, shanga inaonekana.
Wakachanganyikiwa.
Unasema namna gani binamu?
Lakini utabidi tu uvunge kama hujui kinachoendelea, bado unajitoa pale, nenda hata chooni fresh, enda kutulia, ushakaa sawa, unarudi kwenda na story. Au ndio yule mshikaji alipigana picha akasema ni mpenzi wa tofauti.
Sio huyo, sio huyo. Sasa ya timu Zari hapo akaja akasema damn Zari, Zari jamani, na hii sio photoshoot na hujasunda magodoro.
Mshikaji wanaendana sana isi.
Anasema tusio na viuno vya shanga tukutane kwenye comment section. Anasema kama Zadlik. So huyu hapa anasema kwamba Zari hapo sio photoshoot na hajasunda magodoro, na pia ni mtu ambaye ana kiuno cha shanga.
Okay. Okay.
Alafu ambao hawana viuno vya shanga kwenye comment wakutane.
Kama kina Zadiriki. Zadiriki ndo nani huyo?
Sijui Zadiriki ni nani?
Itakuwa si unafahamu kuna kipindi fulani Hamisa Mobetto alimjibu nanili Rick Ross kwamba thank you Zadi. Zadi Rick Ross. Kama kina kwa Hamisa yeye hana kiuno cha shanga.
Wanangu, unatunza kumbukumbu?
Tulikuwa tuishi nayo mambo haya kwa sababu ni sehemu ya kazi.
Kweli kabisa, kweli kabisa Zadiriki.
Zadiriki. Rick Ross kwa sababu alisema kwamba thank you Zadi. Watu wakasema ni Dadi Zadi au washaambiwa jina la ukoo la Rick Ross. Vitu kama vile. Kwa hiyo nakwambia kwamba ambao hawana viuno vya shanga wakutane kwenye comment kama kina Zadiriki. Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba kwa nini Rick lakini jamani, kwa sababu kwamba Sindo anasema kwamba Sindo ambaye we packed our bags ready to fly to Zadiriki. Ni kwamba huyo Sindo, si ndio we packed our bags ready to fly to Zadiriki.
Kwenda Marekani. Kwa hiyo ndio maana tunamtaja.
Aka katetesi kabisa aka kwamba we packed our bags
Kwamba kipindi kile alimwambia si ni nini, akamwambia yes we packed our bags ni nini, ready to fly.
ready to fly.
Mbona ufly sasa? Timu Zari na mambo wanamwandama mtoto wa watu vya hatari.
Kwa sababu kwamba hicho kiuno chenyewe sina. Sasa shanga itakaa wapi?
Kwamba hana sehemu pa kuziweka.
Na sharti la kuvaa shanga
Kidogo uwe kidogo mwili upo kidogo wa kukaa.
majaliwa. Majaliwa.
Kwa hiyo Zari the Boss Lady yuko vizuri.
Ila niliona Gigy Money amemtukana bwana, amevaa mashanga yale waganga wake.
Yale mengi. Lakini mbona kale sika kana vaa, kalikuwa kanavaa kale, kwani kenye kiuno kilikuwa hakipo? Au kenye kwani kalikuwa kanavaa na walikuwa nakaelewa sana. Hey,
Kalisi. Yaani kiuno kikiwa kipo hicho kidogo jua kukinyonga.
Uwe mtaalamu.
Kwa ukiwa flat screen maana yake tafuta namna ya ku
Na sasa hivi wadada wanaovaa shanga hawaoneshi ile shanga, yaani huku mbele panakuwa pamezibwa, lakini anapiga picha amegeuka.
Okay. Anaonyesha kwa nyuma.
Sasa huku kwa nyuma akiwa amekaa, maana yake kale kasuruali katashuka kidogo, alafu shanga inaonekana pale.
Katashuka chini. Inaonekana ndio sifa yake. Anasema kwamba mtoto yuko, mtoto mlaini, mtoto anashanga, yani huyo tayari ni kutamanisha sisi wanaume jamani. Wanawake tushindwa kwa akili, watatupeleka motoni hao. Tusipoangalia watakuwa ni vyanzo vya sisi kuenda motoni. Kwa hiyo tuwe makini sana kiukweli, watatuua bure hawa.
Huyu hapa anasema kwamba kumbe tupo wengi. Anasema nawazaga ikitokea nimeivaa sijui naivaaje, labda nifungue kama mkanda. Unaweza ukavaa ukashangaa kwa chini kwenye miguu.
Shanga inashuka tu yenyewe. Shanga, wewe vipi mbona mashanga? Hana kiuno. Alafu katikati ya soko la watu kama milioni hivi lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo shanga zinavaliwa kwa watu ambao wana kiuno kama kina Zari the Boss Lady, mtoto yuko vizuri.
Yaani kwamba ukivaa ikafika sehemu inashindwa kuteremka chini.
Yeah. Inagana pale pale. Kwa hiyo ukienda ukiwa unaoga pale na mpenzi wako, na alafu utakuwa una mpenzi sasa kwa sababu unavaa vaa tu ili mwisho wa siku iweje. Itakuwa uwe na
Na kama una mpenzi unavaa ili upate mpenzi.
Okay, kwa hiyo unakuwa unalegeza kanguo ili iweze kuonekana.
Hivi unajua hata kama ni kadada kabaya, lakini kakifika kwako kakainama shangi kana lazima uchanganyikiwe.
Sawa sawa. Mtoto, cheki mtoto, cheki mtoto. Na mara nyingi wanaovaaga shanga wamefunzwa jinsi ya kuzitumia. Kwamba hata kama mwanaume hajui kutumia, anaambiwa kwamba nataka fanya hivi, usijui kutumia shanga, fanya hiki, fanya hiki, unaelekezwa. Kwa hiyo
Sasa wengine sasa hivi wanavaa kama urembo tu.
sasa ndo kupiga sasa wavue, kwa sababu unatakiwa rudi tena kufundishwa tena, uende urudi tena unyagoni ukafundishwa.
Lakini siku hizi watu hata hawafunzwi eti.
Siku hizi hamna, watoto watu wanakuwa tu hivyo hivyo, yani kalikuwa form shanga tu. Wewe si mtoto, wewe si mtoto wa nani wewe? Kako form 1 mara form 4 kamemaliza, kana vimba yani akajui chochote. Siku hizi sasa watoto wa mjini siku hizi hawafunzwi. Ndio maana kuna wengine ambao wapo mjini wakishaona mtoto ameanza kukua kuwa binti, sasa kama nenda kwa bibi yako kijijini, utaenda kufunzwa kule baadhi ya vitu.
Sasa ambao hawafunzi wanajuaje mapenzi sasa?
Google nini? Google si zipo.
Au ndo wale unashangaa wanaitwa magogo eti?
Au wenyewe wanajifunzia tu labda kwenye mitandao ya kijamii hivyo, kwenye muziki ya kina Mondi katika kati. Akiona mtu anakatika sema hapo ndo vizuri sana katika na mimi nijifunze.
Kipindi bwana, kuna kipindi fulani nilikuwaga nimepanga sehemu, wadada walikuwa wanajifungia ndani alafu wanaanza kukatika.
Wanapiga nyimbo.
Yaani wanapiga nyimbo alafu wanakuwa wanapeana zamu, hebu nenda wewe chini. Anaanza kukatika pale chini. Ta ta ta.
Kuna video moja hivi nishawahi kuiona ya wanafunzi ni wa Dodoma wale walikuwa wapo room, watoto wa kike. Hamna, sio hivyo. Zipo ukiingia kwa Google ukitafuta kwa wazungu unaweza kupata na wenyewe watoto wale. Chuo kimoja hivi, sitaki kutaja jina kwa sababu kiendesha Dodoma si vyuo vingi.
Asifishe kitaja.
Vipo vingi sana kule, kuna vyuo vingi. Kwa hiyo kile chuo wale wanafunzi walikuwa wanajaribu kufundisha, sio hivyo, yani mwanaume atakiwa akae hivi, wewe unakaa hivi. Mfanye ni mtoto hawa kika kwa wameenda kusoma hawa. Kwa hiyo wanakuwa wanafundishana hapa ndio wewe hujui, yani sisi kwa tunaelekezagwa hivi, ukishakaa hivi mwanaume akiwa anakuja hivi, wewe unakuwa unafanya hivi. Nikasema watoto mtoto afu mtoto kwa ni Mchaga yule.
Kako kachicha hapo kikapata ni mpira wa moto.
Alikuwa anaongea, hapana sio hivyo. Yani kama ukishana nini unakuwa unafanya hivi. Akasema, mtoto vipi namna gani? Mtoto amefunza huyu, yuko vizuri.
Kuchukua namba yake.
Nilikuwa tunapita katika harakati zangu za kutafuta wazungu nini, nikawa nimekutana nao. Nikawa nimekutana nao wanafunzi wafanya maajabu.